Ng'ambo unapopaona ni nchini Burundi, ni hapa ni katika kitongoji cha Mkitama, mpakani kabisa mwa kata ya Kabanga na nchi jirani ya Burundi. Eneo hili hapa tunaelekea nyumbani kwa kijana huyu ambapo sasa ni mpakani kabisa na nchi jirani ya Burundi, ni katika mkoa wa Muyinga. Ni nyumba ya mwisho kabisa katika kitongoji hiki cha Mkitama katika kata ya Kabanga. Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka mingapi? 10.
Una miaka 10. Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Shule gani?
Ngundusi shule ya msingi.
Aha. Nyumbani unaishi na nani?
Nyumbani naishi na baba na wadada.
Na wadada. Mko watoto wangapi katika familia?
Tuko watoto watatu.
Watatu. Aha, na mama na baba?
Mama alikufa. Pale nyumbani kuna tatizo. Nasikia kwa nini ni tatizo? Kwa jinsi sina mama ndio tatizo. Baba anapanda maharage.
Halafu?
Akitoka kupanda maharage anaenda kutafuta vibuni.
Halafu anavifanyaje hivyo vibuni?
Anaenda kuviuza apate kama unga.
Lakini inasemekana baba anataka kuuza shamba.
Alikuwa anataka kuuza shamba, kamwambia mbona unataka kuuza? Sisi tutaishi wapi?
Alafu baadaye ikawaje?
Ikawaje? Kamua kaja kituoni, ni yule Sabita alinipeleka.
Wewe ulijuaje kwamba anataka kuuza shamba?
Nilikuta wanaandikiana.
Walikuwa wanaandikiana na nani?
Na mtu.
Ukajuaje sasa kwamba wanaandikiana kuuza shamba au ulikuwa umeshasikia tetesi?
Sasa anaweza kuandikiana bia hakuna kitu anataka auze. Hawezi.
Aha. Okay. Na wewe sasa hili umelichukuliaje? Kwa nini ulizuia? Kwa nini ulizuia?
Kuja huku. Huku inakuja kutafuta pesa ya kuwanunulia unga wadogo zangu na baba na mimi.
Okay. Na baba hana uwezo wa kupata fedha kuwanunulia nyie chakula?
Hapana. Ye baba, unasikia? Ni muuza vibuni, akipata na yeye ananunua chakula.
Aha. Polisi walikwambiaje?
Waliniambia twende. Tukaenda. Baba akasema eti ni muongo, eti nilikuwa sitaki kuuza. Tena alikuwa anataka kuuza.
Baadaye?
Baadaye wakamwambia aleta pesa kutoka pale 10,000 ya mafuta 10,000, mafuta 20,000.
Kwa hiyo aliweza kuzipata wakati hana hela ya kununulia nyie chakula?
Alinunua, alikuwa amekuja kununua, alikuwa ameisha mpa hela, eti nijua hawajampa hela. Kamwambia pesa yako avuke, kama sivyo tunawapeleka kituoni nyote. Huwa akaamua kwenda na baba akamwambia alete pesa ya mafuta.
Kwa hiyo wewe sasa hivi unaishi na wadogo zako wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa leo hii umetafuta chakula wapi au umepata fedha wapi?
Ni mtu amenisaidia.
Kiasi gani leo?
Mimi amenisaidia 1,000. Hii 1,000 nategemea kama kuna nini, kuna kilo moja ya unga. Mimi kipata chakula, lakini mimi namshukuru Mungu, lakini nategemea na mimi nisome nifundishe wengine, watoto wengine.
Unataka kuwa mwalimu? Asante sana.
Baada ya kuwa tumefika hapa katika kijiji cha Ngundusi, tumeona bayana kwamba kweli mtoto huyu anastahili kusaidiwa. Kwa mikakati mojawapo ambayo tumeweka, wa kwanza kabisa ni yule mtoto kufunguliwa akaunti ya benki ili wasamaria mbalimbali ambao watapenda kusaidia iwe rahisi kutuma zile fedha. Lakini pia la pili, kama serikali tutaliweka mezani katika kuzungumza kuona namna ambavyo ile familia hasa yule mzee anaweza akawekwa kwenye mpango wa TASAF ili aweze kusaidiwa zaidi. Lakini tatu, tunahitaji kukutana na wananchi kuwatengenezea mazingira ya watu kupenda kuwa na umoja. Ila vile vile naendelea kuwashukuru sana wananchi wa maeneo haya hasa walimu kwa ushirikiano ambao wameutoa kuhakikisha kwamba Tunaweza kupata hizi taarifa. Na naendelea kuwashukuru wananchi ambao walisaidia huyu mtoto kumuibua. Kama wasingekuwa watu wa namna hiyo tusingeweza kufika. Wito wangu kwa wananchi na yote ambaye ananisikiliza, tuendelee kuwa na moyo wa kuona na kwamba kama fulana na tatizo fulani, basi tufanye moja mbili kwa ajili ya maendeleo ya mustakabali wa nchi yetu, ukizingatia kwamba Watanzania sisi ni wamoja, na kama ni wamoja huwezi kutamani mtu aishi maisha ambayo sio ya umoja. Mazingira ni magumu sana na hayaridhishi kwa ulimwengu tuliofikia. Ni mazingira ambayo sio salama sana kwa afya, ni mazingira ambayo si salama kabisa, anastahili kusaidiwa.